Kumekuwa na tabia za baadhi ya watu sasa hususan wanaume wamekuwa kipindi hiki baada ya kuvuna ni chanzo cha kuanzisha migogoro, kwa sababu sasa wanakuwa wana uchumi umekaa vizuri, wanatelekeza familia, wanasahau wake zao, wanasahau watoto, wanasahau hata watu ambao walipambana nao kuhakikisha wanapata haya mavuno. Kwa hiyo nitoe rai na onyo kwa mwanaume mwenye tabia kama hii katika wilaya yetu ya Mpanda, waache mara moja. Na mwanamke ambaye kipindi hiki utatelekezwa na mume wako eti kwa sababu amevuna, amepata hela, anaenda kuitumia na mtu mwingine ambaye hajahangaika kukipata hicho ambacho kimepatikana kwa sasa hivi, ni watake tu wafike lipo dawati la jinsia ambalo liko katika ofisi ya jeshi la polisi, wafike kutoa taarifa, kwa sababu na huu ni sehemu ya unyanyasaji wa kijinsia. Huwezi kuvuna alafu unamtelekeza mwenzako kama vile hajawahi kushiriki kwa chochote. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, wananchi wote wa wilaya Mpanda, kipindi hiki wanachovuna sio kipindi cha kuleta migogoro, ni kipindi cha kukaa pamoja kama familia, kumshukuru Mungu kwanza kwa mavuno hayo, lakini na kuweka mikakati ya kuimarisha zaidi familia baada ya mavuno haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwataka wananchi wa wilaya Mpanda kwanza kuhakikisha mazao haya ambayo wanayatoa shambani kwa sasa hivi wasiyauze yote na wasiuze mazao yao yakiwa shambani. Hali ya chakula kwa baadhi ya maeneo katika nchi yetu inaweza isiwe nzuri sana, na pia Mheshimiwa Rais amekuwa akituasa kwenye hili kuhakikisha tunaweka akiba. Kwa hiyo niwatake wale wote ambao sasa hivi wanavuna wahakikishe wanaweka akiba ya chakula ambacho kitatosheleza hadi kufika msimu unaokuja wa kilimo. Lakini niseme hali ya kiusalama katika wilaya yetu imeendelea kuimarika ni baada ya kuundwa kwa vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vimeundwa katika ngazi za mitaa na ngazi za vijiji katika wilaya yetu ya Mpanda. Vikundi hivi vimetusaidia sana kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama na wameendelea kudhibiti wahalifu kwa namna moja ama nyingine.